Karibu sana katika chaneli yetu, karibu katika wasaa mwingine tena, na hii ni dashboard ya wallet yangu, ni dashboard ya USDT TRC20, lakini pia hii ni wallet ambayo inaitwa Trust Wallet. Mara nyingi unaweza kuona jinsi gani kuna video mbalimbali ambazo naonyesha website mbalimbali za kufanya labda investment, naonyesha jinsi ya kuwithdraw fedha mule naweka kwenye wallet. Sasa leo nimekuja kukuonyesha jinsi gani utaweza ku make money ama kuweza kuondoa fedha ambayo ipo kwenye Trust Wallet, lakini pia kutuma hela ambayo ipo kwenye Trust Wallet. Sasa unapokuwa na hizi coin ambazo unazoziona hapa, hizi ni thamani ya fedha kabisa kwa yule mtu ambaye unaanza. Mfano ukiwa na USDT 5.44 ukisoma katika soko la dola utaweza kuona thamani yake. Ngoja nikupeleke uweze kuona hii ni sawa sawa na kiasi gani, lakini pia ngoja tutolee mfano. Kwa mfano hizi nisha kutoa, nakumbuka hii ni USDT 53. Ngoja nikakuonyesha USDT 53.2 thamani yake ni shilingi ngapi. Sasa utaweza kuona hapo ni 133,000. You can see here shilling Tanzania. Sasa hii fedha unaitoaje sasa? Ikisha kuwa katika wallet yako, ina maana hii ni yako, na hii wallet hakuna mtu ana manage zaidi ya kwako wewe, labda umpe password. Lakini pia ngoja nikakuonyeshe unaipataje hii wallet ama Trust Wallet unaipataje, na nitakuonyesha jinsi ya kutoa fedha, usijali kabisa, na nitakuonyesha jinsi ya kuweka fedha. Yaani ukiwa na hizi coin kwenye hii wallet umepata fedha, ni fedha yako, unaitoa muda wowote na kufanya matumizi. Kwa hiyo tutaenda katika wanaita Play Store. Ya Play Store ni hii hapa kama jinsi unavyoona, utasearch tu Trust Wallet ambako hii hapa Trust Wallet. Kwa sababu mimi nimesha install nitaweza kuclick open, na nikisha click open moja kwa moja itanipeleka katika wallet yangu. So kwa yule mtu ambaye anaanza utaregister. Kuregister ni easy, unatakiwa kodi uzihifadhi, na wakati unapo register unahitajika kufanya ni kuwa na daftari pembeni, kwa sababu kuna kodi ambazo unatakiwa uzihifadhi ili mradi ni kama namba zako za siri. Kwa hiyo baadaye utazirudia tena, utaziweka. Ukishaziweka utapata wallet yako, utakopi hizo kodi, utazihifadhi sehemu ambako hutozipoteza. Ukizipoteza hizo akaunti yako umepoteza. Sasa katika hii wallet kwanza hakuna mtu ambaye ana manage tofauti na wewe, na zipo katika mfumo wa blockchain. Hakuna customer care wewe ambao utamtumia, kwa sababu hizi fedha zinapoingia hakuna mtu anayeona, hakuna mtu anayeona, yani zinaingia katika mfumo wa chain maalum. Hata wenyewe hii wallet wao wanahusika tu kwenye kukata makato, kwa sababu unathibitisha mwenyewe kwamba makato akate kiasi fulani, kwa hiyo ndo anakata hicho kiasi. Sasa nitaenda kukuonyesha, hii ni dashboard yako, na mimi hivyo hicho kiasi ambacho nimekionyesha hapo tayari nimesha withdraw muda sana. Utapoingia kwa mfano USDT hautakuta jinsi ya kupata. Sasa unahitaji USDT TRC20, utakliki hapo juu kwenye hivyo vimshare. Ukisha kliki katika hivyo vimshare utaandika tu USDT TRC20 TRC20, hii hapo TRC20 ni hiyo. Kwa hiyo ukisha kliki hapo utakliki katika hichi kidoti, ukiona hichi. Kwa hiyo utakliki hapo. Ukisha kliki hapo, basi ina maana hii itakuwa imesoma katika hii dashboard yako. Haina maana kwamba huwezi kupokea hela wakati upo huko, unaweza kupokea hela kila kitu. Si utaiona hii hapa imeshaingia. Kwa hiyo hata kama ikiwepo kule, utaingia kule, utagusa, ukishagusa utakutana na hii sehemu. Sasa utaweza kuona mimi hapo nina USDT 0.8. Hii USDT 0.8 hapo utaweza kuona ni thamani yake, wamekuandikia tu dola, sio USDT tena. Hiyo ni dola 0.70. Sasa nataka nitume kwenye site, nataka niondoe fedha kwenye hii wallet, nataka nichukue fedha niweke katika wallet yangu. Nachohitajika nifanye, nitakliki sehemu ya kureceive. Lakini pia kuna sehemu ya kusend. So sehemu ya kureceive hapa ndio utaingiza kiasi. So unaona, ina maana hiki kimshale kinaonyesha kwamba itaingia katika hii wallet. Kwa hiyo utakopi, ukisha copy sasa, kwa mfano mimi nina USDT ndio natakiwa nitumie hii wallet. Sasa tunatumia wakala.
Kuna wakala maalum ambao wamesajiliwa kisheria kabisa, lakini pia utamtafuta wakala mwaminifu na namba wachukui tu na mawasiliano ya wakala. Lazima mtafute wakala kutegemea, kwa mfano na rafiki yako kuna wakala anamtumia, ndio unachukua namba zake. Mimi hizi namba nitakupa wewe, ama unaweza ukaniomba nikakutumia, ni wakala ambayo ana shida kabisa. Sasa nachohitajika nifanye, nitamtumia hii address yangu hapa, nitapaste address ndio hiyo, nitamtumia na kiasi cha fedha. Wewe mtumie kiasi chochote kile, kuanzia tu 2500, kuanzia 2500. Kwa hiyo ukishamtumia kiasi cha fedha, baada ya muda mfupi atakwambia muamala umekamilika. Sio, umenielewa eh? Muamala ukishakamilika sasa, wewe unachotakiwa kufanya ni kurudi tu katika hii wallet. Ya, ukisharudi katika hii wallet utakuta sasa hapa kiasi kimeongezeka cha USDT. Umeona? Utakuta kiasi kimeongezeka, ina maana kiasi ambacho utakuwekea hapa kinalingana na thamani ya hela ambayo umemtumia wakala. Kwa hiyo ina maana sasa ukitaka sasa kutoa, bwana nina shida nitoe hela yangu nataka nitumie, umeona? Unachohitajika kukliki sehemu ya send hapa, kwa sababu unahitaji kukitoa, na ndio maana huu mshale umeenda juu, ina maana unahitaji kukitoa hichi kiasi ndani. Na hiki cha kureceive ina maana unataka kufanyeje? Unataka kureceive ingie. Kwa hiyo kama unahitaji kutoa ina maana sasa utakliki sehemu ya send. Ukisha click ya sehemu ya send, watakwambia bwana unamtumia nani? Kwa hiyo unachohitajika kufanya hapa, kuna jina kuna nini, unachotakiwa kufanya hapa ni amount na address. Ina maana address tena ndio utaenda katika kwa yule wakala, bwana mimi nataka nitoe USDT 10, 20, 30, 40, atakwambia toa. Wewe si hauna haja ya kumuuliza kwamba ni shilingi ngapi, wewe mwambie tu bwana nataka nitume. Kwa hiyo ndio atakutumia hii address. Utashikilia hii address yako, umeona? Ukishashikilia hii address yako utakliki hapa, utacopy. Ukisha copy then utarudi katika ile site, ile wallet yako. Kwa hiyo utaklik katika hii sehemu ya wallet, kwa sababu hii wallet muda wote unahitaji namba za siri, wako secure. Kwa hiyo ukishafika hapa sasa utapaste ile address yako. Address ambayo sio ya kwako, address ambayo umechukua kwa yule wakala ambaye amekutumia. Kumbuka wewe ulituma address na yeye akakutumia. Kwa hiyo na wewe umechukua address yake na yeye unamtumia. Kwa hiyo hapo utaandika amount, bwana USDT 50, thamani yake ni dola 49, hizo point 99, lakini inasomeka tu dola 50. Kwa hiyo utaenda utamtumia. Baada hapo uta click send, yani continue. Ngoja turudi tena, maana kuna wengine ni hapa continue. Ukishahakikisha uta click continue. Hapo ndo nataka uivute sasa. Na kumbuka hichi kiasi lazima kiwepo kwenye dashboard yako. Yaani kama dola 50 zipo kwenye dashboard yako. Kama hakuna dola 50 huwezi kutuma, utatuma kile kiasi ambacho umekusudiwa. Mimi sina balance ya kutosha. Lakini sasa dola 50 wameniambia angalia sasa maajabu, au kwa sababu sina kitu chochote. Makato yake ni TRX moja tu, thamani yake 0.14 14 sawa sana kama shilingi 300 hivi, dola 50 hizo. Umeona? Sasa wataniambia bwana, tunahitaji Tron network fee. Network fee sawa sawa, tunasema kwamba hii Tron sawa sawa kwamba kwa wakala unahitaji utoe Tigo, lakini wakwambia bwana makato inabidi uweke fedha kwenye Halotel. Kwa hiyo utapotuma Tigo makato ambayo yapo kwenye Halotel, basi ndo tutachukua hayo makato. Sijui umenielewa. Unataka utoe hela Tigo. Maana humu makato ni wakati wa kutoa, kwa sababu unaposendi ni unatuma lakini unaitoa kwenye wallet. Kwa hiyo unahitaji kutoa, wanakuambia sasa kama unahitaji kutoa, mimi makato yangu labda wa mitandao yenyewe, mimi makato yangu basi utatakiwa uweke fedha katika line yako ya Halotel. Kwa hiyo mimi sitochukua hela ya Tigo, nitachukua line ya Halotel na ndo sawa sawa ya hii Tron. Kwa hiyo ina maana Halotel ama Airtel nazo ni fedha. Umeona, nao unapata fedha. Ile yule jamaa akataka masharti kwamba mimi network yangu fee basi niwekee TRX humu. Nitachukua TRX, sitaki USDT. Kwa hiyo unachohitajika kufanya sasa, mara TRX nazo ni fedha na zina thamani yake. Kama unavyoona hapa TRX hayo hapo kibao tu haya TRX hayo ambayo nimeshawahi kuyatoa na kuingiza. Kwa hiyo napo basi utaklik receive. Kwa mfano dola 50, dola 50 lazima utagharamia, lazima hata kwa mtu 5,000, lazima hata 5,000, hata 3,000, 3,000 tu inatosha. Ukiazima 3,000 basi una copy hapa, unaenda kama kawaida nilivyokuelekeza kwa yule wakala, unamwambia bwana nitumie kwanza TRX hapo kwanza nahitaji nitoe.
Nahitaji nitoe. Kwa hiyo unamtumia hii address. Umeona? Ukishamtumia hii address unamtumia na ule muamala wa kile kiasi ambacho ulichotuma. Kile kiasi cha fedha ulichotuma. Baada ya hapo sasa ndio utaenda moja kwa moja ku withdraw. Kwa hiyo sasa tunalazimika turudi mwanzo kwa sababu yenyewe imerudi mwanzo. Lakini tutatumia process zile zile tu, mfano 50 labda hapa naona nimeweka wallet yangu. Kwa hiyo ukishamaliza kuconfirm na TRX unazo tayari, ina maana tayari utaanza kuwa na kuanza kutuma fedha. Kwa hiyo ina maana hapa haitatokea tena tap up chini hapa. Hapa itatokea tu neno continue, yani confirm. Kwa hiyo ukipiga confirm unaweka namba zako za siri, inazunguka kidogo, ngoma tayari imeshaenda kule kwa yule jamaa. Kwa hiyo ikishaenda ndio unamtumia screenshot sasa. Tap, mfano screenshot ambayo inatakiwa ni hii hapa. Ni very easy tu. Kwa mfano ni hii hapa. Umeona hii transfer inakuwa hivi. Na hata ninavyo receive fedha tunakumbukaga na naonyeshaga kwenye video mbalimbali. Bwana nimeingiza dola ngapi? Kwa hiyo unamtumia hapa, umesend tap. Ukishamtumia unamtumia na namba yako ya simu na majina ya ile line, basi fedha anakutumia kupitia namba ya simu. Iwe dola hadi 1000 ni wewe tu, hadi dola 1000. Tena hata ukitaka benki unaweza tu ukaongea naye akakutumia moja kwa moja kwenye akaunti yako, account number ya benki akadeposit kule fedha benki. Ni wewe tu unahitaji nini. Kwa hiyo jinsi ilivyo, namba zake zipo, kama unahitaji nitakupatia hapo chini, na namba hizi ni hana matatizo, ni mwaminifu kabisa. Na kama utamwamini, labda una dola zako 500, unaweza tukatoa labda dola 5, 6, 7, ukamwangalia ukaona kumbe uko vizuri. Maana hata sisi wengine tulianza hivyo hivyo, tulikuwa na dola 100 natoa 10, tunaangalia 10, tukaona kumbe yuko vizuri, basi tukawa tunatoa moja kwa moja hadi leo. Tukipata dola 50 tunatoa, tukipata dola 100 tunatoa bila wasiwasi. Kaka nataka nitoe. Muda mwingine kwa sababu tumeshaaminiana, anaweza kanitumia TRX, sina chochote bwana, TRX hizo toa bwana na dola 50 hapa, ila TRX sina, ananitumia TRX, ananikopesha TRX, mimi kwa ananikata juu kwa juu, napata kiasi changu ambacho ni cha kwangu kabisa. Kwa hiyo haya ndio maelezo ya USDT TRC20. Kama ulikuwa unahangaika, ni very simple tu, very simple tu, ni kudownload application Play Store. Ukisha download application utaregister. Ukisha register utaadi kama vile nilivyokuambia. Ukishaadi kama nilivyokuambia, unahitaji kureceive, utaongea tu na wakala namba, utaniomba nitakupatia namba. Ukishaongea namba wakala unamtumia kiasi na wallet yako, address wallet, anakutumia kwenye wallet. Baadaye ukitaka kutoa hivyo hivyo unaongea naye, unaweka TRC20 hivyo hivyo unatoa. Very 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 easy kabisa. Hivyo ndivyo unavyoweza kwa make money. Kwa hiyo siku zote tunaweza kuona video bwana, jinsi ya kudeposit sijui hivi na hivi. Kuna watu wanauliza sasa nafanyaje kaka, mimi sijui, na ndio maana nikatoa hii video kwa wale watu ambao wanafahamu, inaweza ikawa isiwe issue kwao. Hichi ni kiasi ambacho nimekitengeneza toka siku zilizopita, ni muda sana, ni kwa miezi mingi sana hivi, dola 2, dola 3, 15, 50, 20, 100, 70, 80, 90, ndio hivyo kama jinsi unavyoona, hiyo ndio dashboard yangu. So make sure una subscribe, una comment, una like, una share. Unapo subscribe usiache kugusa alama ya button ili mradi kila nitapokea video basi utakuwa mtu wa kwanza kupata video zetu kila siku. Asanteni sana.